Wakubwa zangu shikamoni, wadogo zangu hamjambo, vijana wenzangu mambo vipi, na kachanga toto jambo. Karibu sana kwenye chaneli yenu pendwa ya DMendTV ambayo inakupa secret ama tunasema siri zote zinazomuhusu binadamu, lakini pia na siri zote za ulimwengu ule wa tatu ama tunasema siri za jicho la tatu. Basi katika makala hii nimekuandalia kitu ambacho ungetamani kukifahamu kiundani ama tunasema ungetamani kukijua. Na katika haya maisha, mambo yote ambayo kila siku tunayatenda au mafanikio yetu ya kila siku ambayo tunayafikia huwa na mtiririko wa bahati, ziwe za kimwili, ziwe bahati za kiroho, lakini pia bahati za kimazingira. Na muda huu tufahamu ishara muhimu, lakini pia na viashiria ambavyo pindi katika familia yenu kutakapokuwa na mapacha au wewe utakapobahatika kuwa na mapacha, ufahamu haya ni ya muhimu sana, na pia utambue umuhimu wa kuwa na viumbe hao. Pia tutakuja kuandaa na makala nyingine ambayo itaelezea ishara kuu pindi ambapo aidha umefuga kamnyama labda kama kambuzi au kang'ombe au kamnyama kokote pale kakawa kamejifungua mapacha, itakuwa inamaanisha nini? Ingawa hii ni siri ya kambi, nimejaribu kuitoa, hivyo endelea kuwa nami, kwani siri hii itakapokuwa tayari imeshavuja, nadhani makala zitaweza kuandaliwa na watu wengine, lakini kama ni mwaminifu, endelea kubaki na mimi niendelee kukupa masekreti yote na masiri yote ambayo yanakuwepo katika bahati hizo za mafanikio. Basi kama katika familia kutakuwa na mapacha au umebahatika kuwa na mapacha, hii inaashiria ishara ya amani, upendo, furaha, ucheshi na umoja. Ni dhahiri ya kwamba familia nyingi zinapokuwa na mapacha au kama wewe una mapacha, basi hii ni moja ya ishara ya amani, upendo, furaha na ucheshi, kwa sababu mapacha hawa huzaliwa na nguvu ya asili ambayo muunganiko wao hutengeneza mazingira ya kifamilia ambayo yatahakikisha amani unakuwepo, furaha, lakini pia huzaliwa na tabia tofauti tofauti ambazo huambatana na vituko mbalimbali, au tunasema katika mapacha hao yuko mmoja wao ambaye atakuwa ni mcheshi na mtaaluma wa kuongea vizuri kiasi cha ambacho basi furaha inapatikana kupitia yeye au mazingira ya furaha yanapatikana kupitia yeye. Lakini pia hii huashiria umoja. Mara nyingi mapacha huwa na umoja na kuhakikisha wanapendana ili kusitokeze kasoro ambazo zinaweza zikasababishwa na wao. Ndio maana kama kuna mapacha kwenye familia yenu, basi kama mmoja atakuwa ana tofauti sana na mwenzie, ni dhahiri ya kwamba atakuwa anamuonea mwenzie. Kwa sababu ya mfanano wao, basi inaweza ikawa ni rahisi kwa mwingine kutenda matendo ambayo siyo sahihi na akaja kukamatwa mwingine akaingia katika matatizo. Kwa hiyo mara nyingi wanakuwa na umoja ambao umoja huo unaifanya familia kuwa na umoja ambao unatengeneza ushirikiano mzuri katika mambo mbalimbali, yawe ni masuala ya kiimani, masuala ya mafanikio na mambo mengi ambayo familia inakuwa ikiyaendeleza. Ishara nyingine ya kuwa na twins au tunasema mapacha, hii huashiria nguvu ya ulinzi wa familia. Ni dhahiri kabisa kwamba mapacha huwa wanashirikiana sana kuhakikisha familia inakuwa na ulinzi wakati wote, lakini pia ni watu ambao hawakubali kuona mmoja wa familia ama mmoja wa wanafamilia akionewa na yeye yuko karibu. Basi hatua ambazo huwa wanachukua wote kwa pamoja ni kuhakikisha wanapambana na kile kitu ambacho kinahatarisha, inaweza ikawa ni maisha ya familia au amani ya familia. Lakini pia hapa hapa wana muunganiko wa nguvu ambayo huwafanya wao kushtuka pindi ambapo mmoja wao anapokuwa kwenye matatizo. Kwa hiyo anaposhtuka pindi mmoja wao anapokuwa kwenye matatizo, hii inasaidia pia katika ulinzi, kwani kama alishawahi kujitambua ya kwamba akishtuka huenda kuna jambo ambalo limempata nduguye, hii itarahisisha hata kwa familia ama wanafamilia wengine kuweza kutambua nini cha kufanya mapema ili kunusuru athari ambazo zinaweza zikajitokeza kwa ndugu yake ambaye anakuwepo. Ishara nyingine nzuri kabisa ya kuwa na twins ama tunasema kwa Kiswahili mapacha, hii huashiria mafanikio katika maisha.
Unaweza ukasema mbona unatudanganya? Lakini ukweli ni kwamba unapokuwa na mapacha ama wanapokuwepo mapacha katika familia, ni dhahiri huambatana na mafanikio makubwa ambayo wao huweza kutimiza lengo mapema kabisa. Lakini pia hata kama ni mmoja itatokea akafanikiwa, basi ni watu ambao wanashikana mkono kuhakikisha wanafanya shughuli za kimaendeleo katika familia yao. Lakini pia ni watu wenye nyota ya pekee sana kwenye upande wa mafanikio. Hapa naikumbuka stori moja ya nyuma sana ambayo ilishawahi kutokea kwamba kuna pacha mmoja alikuwa anafanya kazi katika ofisi fulani na pacha mwenzie mmoja alikuwa hana kazi ila wana elimu sawa. Basi walikuwa wakipeana shift ama tunasema wakipeana zamu za kikazi wakitumia cheti kimoja kwa sababu wamekuwa wakifanana, hivyo ilikuwa ni ngumu kwa watu wengine wa ofisi hiyo kuwashtukia. Lakini pacha mwenye kazi ambaye ndiyo ilikuwa kazi yake rasmi ama tunasema ndiye aliyekuwa ameajiriwa, alikuwa akiwepo yeye, utaratibu unakuwa ni wa tofauti sana. Lakini alikuwa akienda mwenzake ambaye hakuajiriwa kwa sababu alikuwa hafahamu utaratibu wa kikazi. Hii ilipelekea kuweza kushtukiwa na kuchunguzwa. Ikaja hapo baadaye kugundulika kwamba walikuwa wakifanya udanganyifu. Basi alisababisha hata mwenzake kuweza kufukuzwa kazi sababu ya udanganyifu huo. Kwa hiyo watu hawa ni wazuri, lakini pia ni hatari wakiamua kufanya jambo kwa kushirikiana au wakiamua kushare mahusiano na mtu mmoja. Sababu ya kufanana kwao, basi ni rahisi sana kuwachanganya. Kuwa makini wewe kaka, kuwa makini wewe dada, utakuja uchanganywe. Kwa hiyo hawa wana bahati ya mafanikio katika maisha yao kwa sababu ya zawadi yao kubwa ambayo hupewa. Hivyo mmoja akiwa na akili, basi ni wote wanakuwa na akili, na hii ni sababu ya chanzo chao kuwa kimoja, ama tunasema wametokana na mfumo mmoja na mgawanyiko wa yai mmoja, hivyo kila kitu huweza kufanana. Lakini pia mapacha hao wanaweza wakawa sio wa kufanana, lakini kimwili huwa na asili moja, japo kimuonekano wa sura wanatofautiana hata kimaumbile. Ishara nyingine ni upatanisho wa kiroho. Yes, hapa ndo penyewe. Mapacha wana asili ya nguvu ambayo basi mmoja akichukia, hata kama mwingine yuko mbali, naye anajikuta siku yake ni mbaya kweli. Na hii ni kutokana na upatanisho huu wa kiroho ambao unakuwepo baina yao, nayo wafanya waweze kupatana pindi wanapokuwa wamezaliwa kwa pamoja. Lakini pia ndo maana kuna sababu kubwa ya kuweza kuwavisha mapacha nguo zinazofanana au kuandalia vitu vinavyofanana, na hii ni kwa sababu ya upatanisho huu wa kiroho na nguvu ambayo inakuwepo. Utakapowapa vitu sare sare, basi kila mmoja roho yake hurizika na kutengeneza furaha ambayo huwafanya wote wafurahie. Ila endapo utakapowafanya watofautiane, kama ni wa jinsia moja, basi utambue kuna kitu kikubwa ambacho kitakuja kutokea. Kama sio kwa muda huo, basi tegemea watachukiana sana, lakini pia watajihisi kwanza wao wenyewe vibaya kwa kuhisi mmoja wao anapendelewa na mmoja wao hapendwi, kwa sababu tunaamini vitu vinavyotofautiana kuna kimoja kinaweza kikawa cha gharama zaidi au kikawa na uzuri zaidi. Hii huwafanya basi kughadhabika, na pale wanapoghadhabika basi ujue wanajikuta katika hali ya kutokuwa na furaha kila mmoja, sababu ya muunganiko huu na upatanisho huu wa kiroho ambao unakuwepo. Ndio maana mapacha muda mwingi wanakuwa pamoja, lakini pia hata mambo yao wanapenda sana kushirikiana. Labda endapo watakapokuwa basi kila mmoja anaweza akajitambua na kuweza kujitofautisha yeye na mwenzake, lakini bado napo kunakuwa na jambo ambalo linakuwa haliko sawa. Kama wanaishi pamoja, ina maana utawakuta kila kitu wanachokifanya kinakuwa ni pea pea. Kama ni nguo utakuta pea mbili za aina moja. Kwa hiyo wazazi wa mapacha, jitahidini katika hilo, msiwaonyeshe tofauti mapacha hao pindi wanapokuwa wadogo. Wakiwa wakubwa haina shida, kwa sababu wanajitambua, hivyo ni rahisi kwa wao kuweza kujisimamia na kujimudu wenyewe pindi wanapokuwa na tofauti kidogo. Ishara nyingine ya mapacha ama tunasema twins kwa Kiingereza ni kukumbukwa na marafiki, ndugu na jamaa wa karibu. Kama una mapacha ama tunasema twins kwa Kiingereza, basi inakuwa ni rahisi kwa wewe kuwa na marafiki ambao watakupenda, lakini pia ndugu na jamaa wa karibu watakuwa wanakukumbuka sana, na hii ni kwa sababu ya nguvu na asili ambayo inakuwepo ndani ya mapacha hawa na uzao wa familia ambao umewatoa mapacha hawa. Kwa hiyo hii inakuwa ni neema moja kubwa sana pale ambapo unakuwa umejiingiza katika kikundi fulani, basi utakapopatwa na matatizo ni rahisi hicho kikundi kuja kukusaidia, au kama una marafiki, ndugu na majamaa, ni rahisi kwa wao kuja kusaidiana na wewe kuhakikisha wanalitatua hilo jambo kwa pamoja, hasa unapokuwa na mapacha hawa wawili ambao wanaweza kawa wamefanana au wasifanane kisura, lakini huwa wanashare zaidi ya 98% ya alama za bahati za kimwili, na hata kama ni wa jinsia tofauti mambo ni haya haya. Lakini pia ishara nyingine ya mwisho, ama tunasema ishara yetu ya sita, ni akili na maarifa. Zaidi ya 77% ya mapacha wanaozaliwa duniani kote hugundulika kuwa na akili lakini pia na maarifa zaidi. Hivyo ni ngumu kwa wao kuwa na utofauti mkubwa sana wakiwa katika sekta za masomo au maeneo ya kikazi. Kama ni darasani, hata kama watapishana ni kidogo sana, mara nyingi namba zao huwa zinataka kufanana, au tunasema kiwango chao cha akili huwa muda mwingine kinafanana kabisa, lakini sio watu wa kuwa mambumbumbu kirahisi sana madarasani. Lakini pia katika kazi ni watu ambao wanapendwa na hujikuta katika cheo kizuri sana cha kazi, kwa sababu wana maarifa mazuri sana na wanaheshimu kazi ambazo wanakuwa wakizifanya. Tuingie katika kipengele cha mwisho cha je, endapo mapacha hawa basi watakuwa hawapatani kabisa, yaani hakuna anayemsikiza mwenzie au wote tunasema haziivani. Hii ni ishara ya kuwa na mafanikio ambayo yanakuwa na changamoto nyingi sana, sababu ya asili yao na nguvu ambayo inakuwa imeunganikana miongoni mwao. Lakini pia hata kwa wewe mtu wa kawaida, kama familia yako au katika eneo ambalo unaishi, sana sana nitumie mfano wa familia. Kama baina yenu kati ya familia hampatani, yani tunasema watu wa familia hampatani, basi hakuna jambo ambalo litakuwa likisonga mbele. Mtajikuta mkipambana, mkifanya kazi mbalimbali, lakini kwa sababu hakuna hata ile hali ya upatano, iwe ni wa kiroho hata kimwili, basi ni dhahiri ya kwamba mtajikuta mkinyunda sehemu moja tu. Kama ni biashara utafanya miaka na miaka, lakini utajikuta ukicheza na biashara hiyo hiyo miaka na miaka. Hutabadilisha kitu kingine wala hutatamani kuwa na kitu kingine. Lakini pia ishara mojawapo ya kuwa familia haielewani au watu waliomo ndani ya familia hawaelewani, ishara mojawapo hutokea sana sana kwenye mifugo. Mara nyingi mifugo hufariki au wakati mwingine zipo changamoto ambazo zitafanya mifugo hiyo iweze kupungua na kutoendelea kuzaliana kwa wingi. Hata mazalio yanakuwa ni machache mno, na hii ni ishara ya kwamba familia hiyo hamna upatano au hawapatani. Lakini pia pindi mapacha hawa kama hawatopatana, ama tunasema kila mmoja atakula na hamsini zake, basi kutakuwa na ushirikiano mbovu katika familia, lakini pia kutokuwa na mpangilio mzuri wa kimaisha. Unaweza ukawa unapanga jambo, jambo hilo linakuja linavurugika, ni kwa sababu ya kutopatana kwao, na wanakuwa wanavuruga ile nguvu ya asili ambayo inakuwa imewaunganisha wao kuwa kitu kimoja. Ingawa tabia wanatofautiana, lakini mambo mengine huwa yanaendana sambamba kabisa, lakini wanakuwa ni wapambanaji wakipambania haki zao kwa pamoja na kushirikiana katika mambo mengi. Kwa hiyo mpangilio mbovu utatokea kama hawatopatana. Lakini hii italeta tena athari nyingine ambayo ni ishara nyingine ya mwisho kama hawatopatana, udhaifu wa mwili, lakini pia na kufululiza kwa matatizo mengi. Udhaifu wa mwili huu yanaweza akawa ni maradhi ya ajabu ambayo yakawa yanaipiga familia au matatizo ambayo yanaifuatilia familia. Na kama inavyoeleweka kwamba mapacha mara nyingi ni kizazi ambacho huwa kinarithiwa kutoka kwa mababu na mababu. Kwa hiyo ziko asili ambazo zinatengeneza muunganiko unaoweza kupelekea hata kukawa kuna magonjwa mengi ya kurithi, lakini pia matatizo yakawa makubwa kama mapacha hawa toka kizazi na kizazi hawatapatana. Hivyo pia nikukumbushe kitu kimoja, tuchunge kauli zetu za midomoni, hasa kauli za kusema ya kwamba sitaki mwanangu afanikiwe, au za kusema mimi sitokuja kufanikiwa, au kusema yani yule haji kufanikiwa, au kauli yoyote ile inayoashiria jambo la laana. Kauli hizi sio nzuri, kwani usifikiri zitakuathiri wewe tu au labda watoto wako tu. Kauli hizi huwa zinafata kizazi hadi kizazi. Ndo maana liko andiko ambalo katika Biblia linasema ya kwamba alaaniye naye amelaaniwa, kwa sababu unasababishia matatizo kizazi na kizazi. Basi ni dhahiri hata kama ukitokea kwa bahati mbaya umepoteza maisha, ni kwamba kizazi ambacho utakiacha Kitakuwa ni chenye kuhangaika sana, lakini pia hata wewe huko utakapokuwepo basi utakuwa katika mahangaiko ya milele. Kwa hiyo hizi kauli za midomo hasa za kulaani au za kuashiria mambo mabaya sio nzuri. Ndio maana hata katika wazazi wanaowalaani watoto wao ni wachache sana, wazazi hao ni wachache sana. Napo mtoto awe amekosea jambo kubwa ambalo litaendana sawa na kipimo hicho cha adhabu hiyo ambayo atakuwa ameitoa, huwa na Mungu naye huwa anapima. Unaweza ukafikiri umemlaani mtoto, kumbe jambo ambalo ametenda ni dogo sana, wala halina uzito kiasi hicho. Mungu naye huwa anaangalia, kwa sababu yeye huwa hatupimii dhambi wala hatupi adhabu kulingana na dhambi tuliyoitenda. Ndo maana aliyeua dhambi yake ni sawa na mtu aliyesema uongo. Kwa hiyo tuchunge sana kauli za midomo yetu, kwani hizi tena zinakuja kutengeneza adhabu ya milele pindi ambapo tutakuwa hatupo katika uso wa dunia, lakini pia tunahatarisha hata vizazi vyetu. Nikushukuru, niseme tukutane katika makala nyingine na ubarikiwe. Asante, unaweza ukaendelea kusubscribe. Pia kuna chaneli nyingine nzuri sana inaitwa Nguna Media, napo kule utapata mwendelezo wa vipindi vyetu kama hivi na makala nyingine nyingi zikiwa zinaendelea. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare, kucomment. Pia mwite ndugu yako, rafiki yako, kaka, dada, mama na nani, washirikishe katika hili, wataweza kunufaika kwa njia moja ama nyingine. Asanteni sana na goodbye.
Two Bosei sitting down to dinner. When modern meets ancient, eh?